Now we read today's word. Tumesoma somo la leo, kitabu cha Luka. Nisaidie hiyo Biblia ndogo ya Kiswahili itanisaidia kiasi. Asifiwe Yesu Kristo. Ningependa kuwaletea neno la leo nikiwa na furaha kubwa kuwaona mkiwa wazima. Nikiwa hapo nikipenda kutangaza kuwa sisi wanakwaya wa AIC Mukalala tumekuwa na mashindano na makanisa mengine, tunaziita rally, hafla ama warsha. Tumekuwa na rally za kwaya za huku AIC, kanisa letu la AIC, na tulianza hizi competition ama mashindano last week on Saturday, DCC level, na Mungu akatuonekania tukapita. Wimbo wetu ni class A, tuko na nyimbo mbili, level inaitwa class A, DCC level tukashinda. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Na tukawa na kujiandaa kwingi kwa ajili ya mashindano ya Regional Church Council yalikuwa on Friday hapa Bomani DCC. Niko na furaha kubwa, niko na furaha kubwa sana kuambia hivi kuwa on Friday tulikwenda huko region, Bomani, tukapatana na makanisa yapata 12, 11 kutoka DCC tofauti tofauti. Na kwa uwezo wa Bwana, kwa baraka zake, tena huko tukashinda. Ningependa Bwana Jacob utuinulie kombe tulishindia huko. Asifiwe Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Kwa wote wanakwaya, wote ambao mlisikia mambo yetu, what we were doing, kujitayarisha kwetu kwote, na labda wale wachache ambao walituombea, maana najua tumeshikana sana, ningependa kusema ni asanti. Lakini asanti kuu ni kwa Mungu wetu ambaye ametuwezesha. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo tuende kwa neno. Leo tutaongea kuhusu majaribu ya dunia hii. Are we together? Majaribu ya dunia hii. So in togetherness, the book of Luke, kitabu cha Luka kifungu ni cha 4. Tutaongea mambo mawili muhimu kuhusu majaribu ya dunia hii. Luka kifungu cha 4. The Bible says hivi from verse 1 kwa Kiswahili: na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia akaona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu akasema, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa, I will give all of this to you. Nitakupa wewe enzi hizi na fahari zake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa hivi, msujudie Bwana Mungu wako tu, umwabudu yeye peke yake. Kisha the Bible says, akamwongoza mpaka Jerusalem, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zako wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Let us pray together. Twakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya ufunuo wa leo.
Maombi yangu, ewe Bwana, ni utufunulie jinsi upendavyo tufanye sisi kama Wakristo, tuweze kukupendeza. Somo la leo, Bwana, linatuarifu jinsi tunafaa kujikinga katika dunia hii, maana majaribu ya dunia hii ni mengi. Maombi yangu, Bwana, ni utufunulie mapenzi yako, tutimize mapenzi yako ilhali tuko katika dunia hii. Tuwe kweli nuru katika giza na tuwe chumvi katika ulimwengu huu. Tutayarishe kupitia neno lako, uinuliwe na utukuzwe. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Amen. Nafurahi sana kwa sababu somo la leo watu wengi wanalijua na labda wamelifunza wao wenyewe na wakafunzwa, lakini kuna mojawapo mambo mawili Mungu angependa kutuletea ili tujihami na silaha za kujikinga katika ulimwengu huu tunakaa. Zaidi ya hayo, tuuelewe huu ulimwengu ulivyo hata mbele ya macho ya Mungu. Habari ya Yesu mnaijua, alizaliwa na tuta celebrate, tutasherehekea kuzaliwa kwake. Na tena ningependa kuwahimiza, andaa sadaka yako kama mojawapo wa wale mamajusi, ili tuje tarehe 25 tumtolee Yesu Kristo our beautiful gifts. Praise the Lord. This is a reminder that Jesus Christ was born. He is the savior of all who will believe in him. Hallelujah. Najua kuwa alikaa siku hizo zote chini ya uongozi na ulinzi wa mamake na baba yake, kisha akafikia kubatizwa kama hapo awali hatujasoma, lakini iko hivyo habari. Lakini from verse chapter 4 kwenda hivi mbele, kitambo tu, pindi tu alipobatizwa, the Bible says akaongozwa na Roho Mtakatifu, maana alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa akaenda kule nyikani, na alikaa kule nyikani for 40 days and 40 nights ili ajaribiwe na Ibilisi. Now, I need to give us some background about hili nyika. If you read the book of Leviticus chapter 16, you'll see something very strange about nyika, the wilderness. Something very strange. Kitabu hicho cha Walawi kifungu ni cha 16. Itatupatia a very important background kuhusu this place inaitwa nyika, inaitwa wilderness, inaitwa jangwa. That's another word. The story here is about the Day of Atonement. Maana siku ya Atonement, Yom Kippur, ilikuwa siku Wayahudi walikuwa wanakuja kwa Bwana ili wakuwe na maombolezo, ili wakuwe na toba, ili wanyunyiziwe damu ya kondoo wafikie kusamehewa. And that is where we get our story of the Holy Communion. It is the blood that is sprinkled on us that is by that blood we are made holy and we are made clean. So once a year, once a year, Wayahudi wote walikusanyikia at the temple ili wakuwe na a ceremony, a ritual of forgiveness. Now it happens, palikuwa na wanyama wawili. Angalia verse 8, the Bible says this, na Haroni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana itolewe kafara, na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Azazel. Angalia verse 10, bali yule mbuzi aliangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele ya Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. And then finally verse 26, the Bible says this, na mtu yule amwachaye mbuzi wa Azazeli aende zake, ataosha nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia katika marago. Come back to the tents of Israel. So the big question is, who is Azazel? Who is Azazel? In the Day of Atonement kuna wanyama wawili, mmoja atakuwa crucified, atafanywa kafara na damu yake Itanyunyiziwa watu kama ishara ya msamaha wa dhambi. Lakini huyu mwingine ambaye hajauawa atawekelewa mikono na Haroni, na Haroni atatubu dhambi zote za Israeli kichwani kwa yule mnyama. Aseme tumeiba, aseme tumeua, aseme tumezini, aseme tumefanya witchcraft and what have you. Na huyu mbuzi atachukuliwa na mtu aliyeteuliwa na atapelekwa kule jangwani, kule mbali sana, na achiliwe huko. Maana hii ilikuwa ishara ya kusema Mungu vivyo hivyo ameondoa dhambi zetu. That's what the Bible says. As far as the east is to the west, so has God removed our sins away from us. Huyu mbuzi ambaye amepelekwa huko ilikuwa ishara watu wafurahie, maana dhambi zao zimeondolewa. But this is the thing, akipeleka jangwani, tunaambiwa mbuzi moja ni wa Bwana na yule mwingine ni wa Azazeli. So who is Azazel? According to Jewish traditions, tamaduni zao, Azazel alikuwa mungu ama mungu mdogo, a small m, ambaye alikuwa ameumbwa na Mungu pamoja na malaika wale wengine including Shetani. Na huyo kwa sababu kuna malaika walikataa Mungu, walipinga ufalme wa Mungu, na mojawapo ya kazi waliofanya ni kupeleka Adam na mke wake kando. Basi Azazeli na wale wengine walipofukuzwa, Mungu akampatia territory, sababu kuna hii concept inaitwa territorial dominion. And this verse is in the book of Deuteronomy. Anasema Mungu amepatia mataifa miungu, lakini yeye amejichagulia watu wa Israeli. And so within Israel is God's place, is God's territory, is God's lordship. Na hapo wanamwabudu. Lakini kule nyikani kumemilikiwa na mapepo ingine, kumemilikiwa na nguvu ingine, ambao kwa wakati huu umepewa Shetani ama umepewa Asaseli. Kwa hivyo dhambi za watu wote wa Israeli zilikuwa zinapelekwa huko nje kuliko hiyo pepo. Huko nje kuliko hapo kuna huyo pepo anaitwa Azazeli. Alikuwa anakaa hapo. What to us in the New Testament is Satan. In the Old Testament was Azazel to the Jews. Azazeli alikuwa pepo wa uharibifu. Alikuwa pepo wa njaa. Alikuwa pepo wa kiu. Alikuwa pepo wa shida. Na ni yeye anapelekewa dhambi za wana wa Israeli. And that was the same practice in the New Testament wakati wa Yesu Kristo. So wakati wa Yesu, siku ya Yom Kippur, Day of Atonement, wangekwenda wote Jerusalem, mbuzi mmoja atolewe kwa Mungu na damu yake itumike kwa ajili ya utakaso wa watu, na mbuzi wa pili angepelekwa nyikani ama jangwani, maana huko ndio makao ya mapepo, mojawapo ni Azazeli. Kumbuka yule mtu alitolewa wale mapepo. The Bible says alipatikana akiwa in the wilderness. Na alipoulizwa na Yesu, "How many are you?" Akasema, "We are 3,000. My name is Legion, for we are many." Kule nyikani, kule in the wilderness, from the Jewish perspective, ndio makao ya mapepo, ndio makao ya miungu ile ingine. Na wanaposamehewa dhambi zao, huko ndiko mbuzi anapelekwa akibeba dhambi zao watu wote wa Israeli. And so the common practice in the time of Jesus, the common practice ilikuwa wale watu ambao wanajihisi ni wataua, wale ambao wanajihisi ni kama tu wale leo Pentecostals, wale wanajihisi ni charismatic, wa maana wangependa kumenyana na mashetani, na hapa within the city is God's territory, wangetafuta basi palipo na mashetani ili wakapingane na wao. And that is where John the Baptist came from, the wilderness. Kwa hivyo they would go there and spend days and years fighting with the devil huko nyikani. And that is where Christ, when the Bible says, alienda huko maksudi, alienda huko maksudi ili akapingane na shetani, ili akajaribiwe na shetani. The wilderness is a place of temptation and trials because that is where the devil is. Are we together?
Ambapo, which brings us to the first lesson, my friends. It brings us to the first lesson. The Bible says this: outside, kule nje, kuna wenye dhambi na waovu. The book of Revelation chapter 22 verse 15. Now this is very important to all of you, Revelation, kwa sababu nimekuwa nikiwahimiza importance ya ushirika. The importance of being in fellowship. Because if you are within the boundaries of God, if you are within his dominion, you are in fellowship. Your sins are forgiven. You are loved. You are blessed. You are going out and you are coming back is blessed. But the moment umetolewa from fellowship, the moment umetolewa kwa ushirika, let me tell you, huko nje umekwenda ni kwa waovu. Revelation 22 verse 15, the Bible says this: huko nje nyikani wako mbwa, wako wachawi, wako wazinzi, wako wauaji, na huko wako waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Ninawahimiza leo, jambo la kwanza, ndugu zangu, please fanya juu chini, umake sure you are within the fellowship of believers of AIC Mukalala. Nimekuwa nikiwahimiza hivi katika vikundi, katika meetings za maombi. Nimekuwa nikiwahimiza the same, same thing during our Holy Communion services. Maana huko nje, huko jangwani, ndipo kuna wachawi na hao wengine. Watu wengi wanashinda wakiogopa wachawi. Watu wengi wanashinda wakiogopa mapepo, wakiogopa sijui kulaaniwa, wakiogopa majini. Nakutangazia leo, as long as you are within the fellowship of believers, you are in the territory of blessing. You are in the dominion of favor. Wale ambao wana sababu zote za kuwaogopa wachawi ni wale ambao wametoka from the boundaries of God's blessings. And I warn you in the name of Jesus, huko kukaa huko nje ndiko utaharibikia. Wengine mnalindwa sio kwa sababu nyinyi ni wema, ni kwa sababu Mungu amewafunika na rehema kutoka wale wenu ambao mmewakaribia. It is like the story of Abraham. Because of Abraham, Lot and his family, however small it was, were saved. The Bible says God remembered Abraham and saved Lot. It's the same thing in the book of 1 Corinthians chapter 7. Inasema kwa ajili ya mama ambaye ameokoka, mme wake ambaye hajaokoka ametakasika. Na ndio vile vile watoto wao pia na wao wametakasika. It is merely God's grace on account of one person in your life who knows the Lord. But I am warning you, uko outside God's territory. You are in the place of devils, Azazeli na Shetani. Nawaomba katika jina la Yesu, tudumishe ushirika wa kanisa letu. Naomba katika jina la Yesu, fyata mdomo, tũtũtaanĩsye na mũshene. Because ndio inaharibu huu ushirika. Na kwa njia moja au nyingine inawavutia wengi wanaenda nje, mbali na ushirika wa Wakristo. Maana kama Yesu yuko ndani ya ushirika la kanisa lake, hapo ndiko kuna utauwa, hapo ndipo kuna kubarikiwa, hapo ndiko kuna kupona, hapo ndiko kuna kuinuliwa. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini huko nje ndio kuna wale wachawi, ndiko kuna yule Asaseli, ndiko kuna wale umbwa, ndipo kuna wale watendao uovu na wapendao dhambi na uongo. My friends, come out of the world. The Bible says, come out of them and belong to the fellowship of believers. That is number one. Praise the Lord. Jambo la pili, tunamwona Yesu Kristo akienda jangwani. Ni kusema in the end, inevitably, tumelazimika kama binadamu to mingle with the people of this world. Are we together? It is inevitable. Kwa sababu jangwani hata kwa Wayahudi, hapo ndipo njia za kwenda kwa mavijijini, njia za kwenda abroad zilikuwa. Wakati huu tunaenda kwa ndege, wengine wanaenda kwa meli. Lakini wakati huo, ingawa meli zilikuwa, inland, the only way to our neighbors, Uganda, the only way to our neighbors, Edom, the only way to our neighbors in Philistine, The only way to our neighbors in Egypt ilikuwa kupitia ile nyika. It is inevitable that we will go into the world. But here's the lesson. Even while you are in the world, the Bible says this: do not become one with the world. And that is the difference. Maana wale wako kule nje, zaidi ya kuwa wametoka kwa ushirika wa binadamu, wa Kristo, huko wamepatana na watu wa dunia, wakapatana na wachawi, wakapatana na umbwa za huko. By the way, the word for umbwa is a euphemism for homosexuals. Kwa hivyo wamepatana na wakakubaliana na hao huko nje. Wamepatana na mapepo, ingawa labda hata hawajui wamepatana na mapepo huko. However, for us, we are different. We belong to the body of Christ and we walk among them, but we are not one with them. Tell your neighbor, you are not one of them. Tell them you are not one of them. Ndio maana the Bible says in 1 John chapter 2 verse 15, do not love the world and everything in the world, for the things of this world do not come from God. Tunasema, for the love of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, these do not come from God. And when the world will pass away, these things and those who love them will pass away with the world. But those who love the Lord will endure forever. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Hata 2 Corinthians chapter 16 verse 6, chapter 6 verse 14 inasema, what fellowship does light have with darkness? Does God have with Baal kana Belial? Do not be unequally yoked with unbelievers. In fact, I should read that verse carefully. So lazima tutafanya kazi na wao. We will be given the same employment. Tutafanya biashara na wao. Asifiwe Yesu Kristo. But let me tell you, tunaambiwa, do not be unequally yoked with them. Msipatane katika uovu wao, msipatane katika dhambi zao, na msijiingize kwa mienendo yao as a way of becoming like them, because mnaona wakipendeza. 2 Corinthians 6:14, mnaambiwa msifungiwe nira moja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na la sanamu? Kwa maana sisi, ĩthukĩĩsyei, sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Ndio maana 17, kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba wenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Asifiwe Yesu Kristo. So yes, we'll be employed by an unbeliever, na perhaps someone who has fallen in faith. Tutaajiriwa pamoja na wao, tutafanya kazi pamoja na wao. Hata wengi tuliwachagua na wakakuwa viongozi wetu. Sijui MP, sijui nani, MCA, sijui senator, sijui labda president. Be careful. Do not become part of them. And so what do we need to do ili tusitangamane na wao, tuharibike, na tudumishe ushirika wa kanisa letu? Ili upate, while in the week we are intermingling with them, we have still secured our sanctity as members of the body of Christ. We use the example of Jesus Christ. Hallelujah. So briefly, jambo la kwanza, the Bible says this: we need to master our appetites. Verse 4. Ibilisi akamwambia, verse 3, chapter 4, Luke. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Maana alikuwa amefunga for 40 days and 40 nights. Alikuwa ameamua, nitapiga 40 days. 40 is very important to the Jews.
It is a special number. It's a number of trial and temptation, but when you overcome it, you have overcome everything else. 40 is very important. Akamwambia, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Listen. You need to overcome these appetites: smell, taste, touch, sight and hearing. They are very good. Tell your neighbor, you are beautifully made. Tell them you are wonderfully made. Si umwambie wewe unapendeza kwa Mungu. Haleluya. Lakini do not let these senses overcome you. Are we together? Don't let these senses, they are good as long as you are their master. But if they become your master, wewe umeanguka. Eat, but be in control of what you eat. Hallelujah. Listen, but be in control of what you choose to listen to. Eat, taste, listen, even smell. Hata zaidi ya hayo, enjoy, have intercourse for those who are married. But don't let that intercourse become the driving force in your life. Because if you do so, you have failed yourself and failed God. The Bible says, do you not know that your body, si singular body, in the Greek it is plural. Your body, which is one, the temple. Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit, whom you received from God, who is not of your own? Tunaambiwa, you are not your own. All of you, you are bought with a price. So, in this body, glorify God. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo, how do you overcome the body? It is simple, it's very hard. But the Bible says this: walk in step with the Spirit. Ikamba it says, kinai mũtongoew'e nĩ Veva. And that is nice. Listen. Hatujaambiwa walk in step with the Spirit and do not. No, the right translation should be walk in step with the Spirit and you will not. It's a promise. All you need to do to overcome the body is walk in step with the Spirit. And then with the time, with the fellowship, because we need each other, you will not satisfy the desires of the flesh. Pastor mwingine aliniambia vile aliepuka majaribu. Si ati alikuwa na nguvu, lakini wakati huo alikuwa na marafiki wake ambao hawangekubali kumwacha. Alikuwa anaogopa kuitisha nafasi aende town, maana huko ndio alikuwa supposed kukutana na bosi wake mwanamke. Lakini hawa ndugu wakamshika akili, wakampeleka, "Tuende, tuende, tuende." Na huko wakienda wakaimba, wakacheza, wakahubiri, kupinduka ni jioni. Na yule mwanamke ambaye walikuwa wamepatana wakutane, ambaye alikuwa bosi wake, hawakupatana. Na katika jambo hilo usiku akiomba, akiwa ametishika sana, akasema, "Mungu, nimeshukuru, nimeshukuru sana, maana haujaniokoa na yule mwanamke kwa sababu mimi ni mwadilifu, lakini umenipa watu ambao wamenishika akili, wametembea na mimi, ukapata sijajikwaa because of this fellowship." Let me tell you the importance of fellowship to help each other. Fellowship hii. Some women have entered into prostitution who are Christians, and sometimes even call themselves Christians because they had no one to be with. They were alone. Lakini wanawake, mpatane, mtiane nguvu na muinuane katika utu tubiashara tudogo tudogo. Unafanya nini nyumbani? Kuja nikutembeze na umsongee kibanda yako pale kwa soko. Hatatinda mana. Praise the Lord. Kwa sababu akitinda mana, she will be overcome by the flesh. The most important thing for believers is the fellowship. Ni ushirika wa Wakristo. Ambia mwenzako, ushirika ni muhimu. We were never meant to be saved to stay alone. Watu husema, "Jesus Christ is my personal savior." It was never intended to be that way. Ni vizuri ndio umeokoka, lakini haukuokoka ukae peke yako. That's a good thing because we need one another. Mapito ni mazito kwa dunia hii. Kule kwa Azazeli, kule nyikani, Kule tao, my friend, alone, you cannot make it. And if you think you can make it, utapatwa na pride, which I'll talk about tukimalizia hapa. So we need one another. So, ambia mwenzako tick. Simwambie tick. Simwambie tick. Umekuja church. Haleluya. Amekuja wapi? Maana hapa tunahimizana. Praise the Lord. Service ya pili tutaimba chorus, tutacheza, tutacheka, tutaimba, tutagawana, wanaume waende, wanarika wabaki, akina mama wabaki, na hapo tuhimizane, tutiane nguvu. Upate hapa nikitoka, nikiwa na beshte yangu, nikiwa na dada yangu, ndani ya Yesu Kristo, tumevumiliana, tumeshikamana, na sijaharibika nikiwa peke yangu. We need each other. That is how we overcome the flesh. Praise the Lord. Amen. Jambo la pili, epuka tamaa. Ambia mwenzako, epuka tamaa. The Bible says in verse 5, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja tu. Kisha akamwambia, "I will give you all of these things if you will come and worship me." Now it makes sense mbona watu wameingia Illuminati na mbona wameingia Freemason. Because they worship Satan kwa ajili ya enzi na miliki ya dunia. However, sio lazima ukuwe Illuminati ili ukuwe na covetousness, ukuwe na tamaa. Unamwona mwanamke amevalia nguo and you want to be dressed like her. Kwanza Christmas hii, utaona hapa nywele imetengenezwa, wanawake wote next week nywele tu hivyo, wa. Aone kiatu kimevaliwa, next week watoto wote ni viatu vile vile wamevaa. Wengine, mmoja akipata gari, anashikwa na shauku, "What will I do?" Na anaanza kutafuta ile gari, na ndani ya kutafuta ile gari, utajipata umejiingiza katika dhambi. I love what the Bible says. 1 Timothy 6:6. Kikamba it says, "Kũmũkĩa Ngai vamwe na kwĩanĩwa na kĩla wĩ nakyo." Godliness with contentment is of great gain. Hallelujah. Hallelujah. When Jesus Christ died, zile miliki hakuwa nazo. Pale msalabani, sifa za hayo mataifa hakuwa nayo. But listen to me. When he died and resurrected, the Bible says he was given the name above all names, that at the name of Jesus every knee shall bow and every tongue confess that he is Lord. Ndio maana alipofufuka, akipaa mbinguni, akawaambia, "Go now and make disciples, because all authority on earth has been given to me by the Father." Let me tell you, ukikimbizana na gari maana wana gari, utakuwa na shida. Ukikimbizana na nyumba maana wengine wana nyumba, utakuwa na shida. Lakini ukipewa gari na Mungu kwa sababu wewe umejiweka utauwa, wewe ni mwaminifu, kwa bidii yako Mungu amekubariki, akakupa kazi, akakupa gari, akakupa nyumba, akakupa mashamba, kwa sababu ya bidii na baraka za Mungu. Let me tell you, you are truly blessed. Hallelujah. So don't live for what people are doing. Live for yourself in the Lord. Tamaa kule nje isikushike. Ukiona amevalia nguo, you want to dress like them. Are we together? Unaona ameweka mpango wa kando, hata unapata tamaa ya kuweka mpango wako wa kando. Hiyo tamaa itakuua. Praise the Lord. So come back to us. Come back to this fellowship. And God will raise all of us together. The best way to use God's blessings isn't for yourself. It is for everyone. Na gari ukiangukia, inakuwa yetu. Kama kuna sherehe, gari yako ndio hiyo. Kama kuna harusi, gari yako ni hiyo. Because the Bible says we are one. Hallelujah. Na nawaambia hivi, ukijenga nyumba, tengeneza mezani kubwa ili ualike ivoyo. Maombi yakuje, because that's the best way to use what God has given you. And then finally, the Bible says this. Ni verse 9. Alimwongoza Yesu mpaka Jerusalem, akamweka juu ya kinara cha hekalu, Akamwambia, "Ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika lile jiwe." Now, kule kwa mnara, I was able to discover that ule mnara hapo kwa hiyo temple ya Herode palikuwa na stairs kutoka chini mpaka hapo juu. Zilikuwepo. Kwa hivyo alipopelekwa hapo na shetani, Shetani already knew and Jesus knew hapa kuna stairs. Lakini akamwambia, "Jitupe and take the word of God to apply in your situation." Na madhumuni ni Yesu akijitupa na malaika wamshike, kwa njia hii mataifa na watu watampigia mikono, watamtukuza, waseme, "Ni huyu nabii ameshuka." Yale majivuno, yale majivuno hupata watu, unapata, "Ebu ijulikane mimi ni reverend. Kwani hujui mimi nani? Mimi huku ndio kusema. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Ni mimi ambaye nilienda na nikaona na nikafika." Ukiona watu wakijivunia hivyo, hawafanyi kazi mbele ya Mungu. Kuna mzee mmoja alikuwa dereva wa Bishop Birech. Alikuwa dereva wa Bishop Birech. Na tulipomwona, kama tumetumwa kama mapasta, alituelezea vile amehubiri neno la Bwana. Amepeleka Bishop mpaka Lodwar, wakaenda mpaka Kitale, wakaenda mpaka Kwale, wakaenda mpaka Kisumu. Na katika haya yote ni kama ananionyesha mimi ndio nimetumikia Bwana. Nikaambiwa na ndugu yangu, "Uchunge huyo mtu usiyemheshimu, maana kwa njia hii ya kujisifu amejitukuza ili umwogope yeye." Na watu wengi katika kanisa, ili wasifike, ili wasikike, wanaanza kujivunia yale mambo wamefanya katika ulimwengu huu. Wengine anasema, "Ni mimi niko na ufahamu wote. I have all knowledge. Who do you think I am? Kwani hunielewi mimi ni nani?" Kuna wanaume hujivunia uume wao. "Mimi hapa ndio kusema, maana mimi ndio mwanaume." Kuna wanawake hujivunia nguvu zao, kama vile tuliambiwa kwa mazishi hapa, ta kama mavilinzi vo. Nzasu and ngulu, I tell you. Kuna moja, a place I was serving, when she comes, hata kabla umuone, umejua amefika. Kwa sababu gani? Marashi. Hey, nguvu. Yuko kwa gate, nuko tushajua amefika. Afanya nini? Amefika. Na akifika kwa church, maana amevalia hizi high heels. Ni ko, ko, ko. Na aketi kule nyuma, na amekuja amechelewa, atakuja mpaka huko mbele. Na unapata it is redundant. We already know you have come. Are we together? Wengine hujivunia labda hekima yao. Wengine hujivunia mimi ni MCA. Wengine hujivunia mimi ni elect leader. Lakini ndani ya majivuno haya, God is not there. Are we together? I am begging you. I am begging you. Do not put God to the test. You force him to use you, and yet you have become God unto yourself. In the world kuko hivyo. Lakini hapa tunanyenyekeana. Tell your neighbor, "Be humble." Ambia na mwenzako, "Nyenyekea." Asifiwe Yesu Kristo. Na kwa mambo hayo matatu dunia hii tutaepuka na tutadumisha the ushirika of our church. Tusimame tuombe. Uinuliwe Mungu wa mbinguni kwa sababu ya neno lako njema. Uinuliwe kwa sababu kweli dunia hii, Mungu, unavyoijua, nyika hii ya dunia hii ni mbovu zaidi. Na umetuambia Mungu ni muhimu tudumishe ushirika wa kanisa lako. Unfortunately, kama ujuavyo, ni lazima tuingie katika hiyo nyika ili Bwana tujiinue, Ili Bwana tutumie pesa hizo tujenge kanisa lako, ili Bwana tufanye kazi, tufanye ajira, hata wengine Bwana wafanye biashara. Lakini umetuambia tusitangamane na wao. Umetuambia tusikuwe na nia moja, tusipatane na watu wa dunia hii, kiasi ya kwamba tutakuwa kama wao, tutalinganishwa na wao. Umetuonya hiyo ni dhambi. Na kwa hivyo leo katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba Bwana, kama kuna jambo muhimu la kuangalia ni kudumisha ushirika wetu, maana kwa njia hii tutasaidiana kupinga the desires of the flesh. Tutasaidiana, Bwana wa mbinguni, to overcome the lust of the eyes. Maana kwa wale wote umewabariki Bwana, umewabariki ili tubarikiwe sote kwa jumla kama kanisa lako. Na zaidi ya hayo, Mungu, umetuleta pamoja tukinyenyekeana, tusipatwe na majivuno kama ile inapata watu wa dunia hii. Hata pia na Wakristo wengi, Bwana, wameanguka katika njia hii. Ultimately, Bwana, mambo ya kidunia hii ni selfishness. Na ndani ya kanisa lako Bwana, sometimes we become very selfish. We don't care for each other. We don't lift each other up. But your word is true and faithful today, that we should walk in the Spirit with each other, that we should exercise contentment and sharing community with each other, that we ought to exercise humility towards one another. And this is the way we will overcome the world. So unto everybody here who has a submissive spirit, I commend your word of blessing. I commend your favor. I commend your goodness. I commend your goodness upon them, mighty Lord, that they overcome this world, that they overcome it and retain, sustain the fellowship of believers, because you are faithful. Sema amen.